Naam, huku siasa za mwaka 2022 zikizidi kupamba moto, wawaniaji wa viti mbalimbali kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA wameandaa mafunzo kwa wakazi ili kuelimisha kuhusu mfumo huo wa kuinua uchumi kutoka chini.
Bottom up. Hii bottom up iko. Hii bottom up si mazungumzo tu. Hii bottom up sio vitandawili. Hii bottom up ni mfumo ambao kazi inatendeka na kazi tunaifanya.
Kwenye mkutano uliohusisha viongozi mbalimbali wanaogombea nyadhifa za uongozi Mombasa, kwenye mkutano wa kuelimisha jamii ya wakazi wa Chuda kuhusu ajenda ya kuinua uchumi kutoka chini hadi juu, almaruf bottom up economy. Mama Dama aliwarai wakazi kujitokeza kwa wingi kwenye usajili wa wapiga kura kwa awamu ya pili.
Tutoke kwa wingi, tukate vipande vya kura. Bila kukata vipande vya kura hatutoweza kupitisha mtu kiongozi.
Profesa Hassan Mwakimako akiwaambia wakaji hao kuwa endapo naibu wa rais William Ruto atachukua hatamu, basi pwani itaimarika kiuchumi kupitia fungu la Hustler Fund.
Lazima iangazie hao wakina mama wetu na zile shughuli zao za kila siku ili waweze kujiinua kiuchumi. Na tumekubaliana ya kuwa utatengwa mfuko maalum, na huu mfuko unaitwa Hustler Fund, na mfuko huu utatumika kumsaidia yule mfanyi biashara wa kawaida, mfanyi biashara wa chini, mama mboga, vijana wetu wanaoendesha tuktuk, vijana wetu wanaofanya kazi za jua kali, wale wote ambapo wanajishughulisha na masuala ya magaraji humu mitaani.
Tan Mbarak Tan, mwaniaji kiti cha MCA Majengo kwa tiketi ya chama cha UDA, akisema kura tu ndio silaha pekee ya kuwabandua viongozi wasiotekeleza wajibu wao.
Kura ndio silaha yetu, na ukataji wa kura umeletwa tena mara ya pili, yani awamu ya pili ambayo itaanzia tarehe 17. Tukateni kura kwa wingi ili mwezi wa 8 ukifika tubadilishe serikali ya kaunti kuanzia gavana mpaka MCA.
Mohamed Amir amewania kiti cha useneta Mombasa. Vile vile aliwarai wakazi kufanya maamuzi ya busara wanapowachagua viongozi.
Kwa nini sisi miaka 5 iliyopita tulichagua watu ambao walikuwa hawana maana tukaweka katika serikali, alafu baada ya miaka 5 walikuja hapa hapa wakatudanganya tena tukawachagua tena? Hiyo ni sawa kweli? Safari hii tunawachagua tena? Kwa hivyo safari hii ni lazima tuangalie viongozi wale tunawachagua ni viongozi wa kisawasawa. Tusikubali kudanganywa tena. Tumedanganywa muda mrefu sana. Lazima tugeuze hii serikali.
Ikiwa ni mkutano ambao umewaleta pamoja viongozi wa mrengo wa UDA kutoka kaunti hii ya Mombasa wanaogombea nyadhifa mbalimbali, wakiwa lengo ni kuelimisha jamii kuhusu mfumo wa bottom up agenda ama mfumo wa kuinua uchumi kutoka chini hadi juu. Nikiripotia runinga hii ya Boss, kaunti ya Mombasa, eneo hili la Chuda, jina langu ni Muhammad Mwandau Edwin.